Tumekuja hapa kuungana na familia ya huyu mama wetu amelala hapa, Mary Wangeci, ambaye amepumzika, na tumekuja hapa kufariji familia, kusema pole na kuja pia kutoa heshima zetu za mwisho kwa huyu mama ambaye amefanya kazi nzuri. Na huyu mzazi hata kama hatujajua yeye hapo mbeleni, tukiwa na huyu bishop wetu Kabono vile tunamjua na kumuelewa, tunaona huyu mama alifanya kazi nzuri sana ya kumlea mtoto wake na wale wengine, akakuwa mcha Mungu, akakuwa amejitolea kutumikia Mungu, na kwa hivyo ni pongezi kwa huyu mama ambaye amelala hapa. Pia nimekuja kulete risala ya rambirambi ya Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, ambaye ni rafiki sana ya Bishop Kabono. Rais amenituma na risala ambaye nitasoma. Hangeweza kufika kwa sababu alikuwa amepangiwa kazi ingine pande ya Trans Nzoia, na akaniambia nikuje hapa nimwakilishe na Bishop na family yenu nimwambie pole. Rais amehuzunika, yeye ni rafiki yako, ulimwombea, ulimshikilia kwa hii safari yake ya uongozi, na anasema pole sana. Kwa hivyo mimi nataka niambie familia tuko hapa kuungana na nyinyi kwa sababu nyinyi ni marafiki wetu na ni muhimu kusimama na rafiki saa ile wako chini. Na mimi ningetaka kuuliza Wakenya pahali pote walipo, wakuwe wakichunga wazazi. Hapo ndio baraka hutoka. Hawa wazazi ni watu ya maana na ni watu ya kutunzwa. Ningetaka kuuliza Wakenya, wakipata nafasi, Mungu akiwaonekania, wakipata nguvu, wasisahau kurudi nyumbani na kushughulikia wazazi. Kuna kazi mingi sana ambayo inaendelea, lakini mambo ya barabara ilikuwa imesimama kwa sababu makontrakta wetu hawajalipwa, na tulikuta deni ya bilioni 900 ya barabara peke yake. Na nilisema pale Kasarani, wengine wakanikemea ati ya kwamba mimi naingilia wengine mbele ya wageni, lakini mimi unajua ni mtu ya kusema ukweli. Sababu hii ukweli ndio Mungu anapenda, na Biblia inasema tuseme ukweli kwa sababu ukweli ni ya kudumu. Tuliingia kwa serikali tukakuta hakuna chochote kwa store zetu, hata panya walikuwa wametoroka, hakuna kitu ya kukula. Na kwa hivyo Rais William Ruto wako na kibarua kingumu, na ningetaka kuomba nyinyi tafadhali muendelee kumwombea ajaribu kufufua uchumi wa Kenya hii. Saa hii hatutaki kukopa pesa kwa sababu tumekuta deni ya 10 trillion ambaye karibu nchi yetu ipigiwe kengele. Kwa hivyo lazima tutafute mbinu mpya ya kutafuta pesa ya kulipa hao makontrakta warudi, na ndani ya miezi mbili tatu tutakuwa tumepata pesa kiasi fulani. Tuongee na hawa tuwapatie warudi kwa barabara, hizo barabara ziendelee, vijana wapate kazi, wale suppliers ya diesel wapate kazi, wale wa kuuza simiti wapate, na ndio pia ifufue uchumi wetu. Na ni watu kali hiyo watu saa hii wamelipa magazeti ya Nation, Sunday Nation last week, wanapewa pesa shilingi bilioni 1, wanalipa Standard. Anzeni kulima huyu Rigathi Gachagua ati ndio aogope. Sasa mimi mkiniangalia vile mnanijua, mimi ni mtu ya kuogopa? Hata kama mimi naweza ogopa mambo ya mkulima, ninaweza ondokea. Mimi nimwambie nyinyi cartels, toeni pesa kwa hii watu ya magazeti, muandike kutoka page 1 mpaka page 30, muandike yote, mjaribu kunichafua, lakini pesa ya wakulima hamutakula tena, hamutakula. Wale wanakula pesa ya majani chai kutoka mkulima hapa Chinga, kutoka Hapa Gathuthi kutoka Ragati, mtafute kitu kingine ya kukula. Hamwezi kuwa kazi yenu kila mwaka ni kuumiza wakulima. Akasema, wewe deputy yangu usikize hapa. Mliniita kikao na wabunge, mkaniambia nikiwa rais nichunge mambo yenu ya kahawa, majani chai na maziwa, na nichunge biashara. Sasa wewe ndio deputy yangu. Hiyo maneno mliniambia, wewe simamia, usukume. Sasa mimi niko na choice. Mimi sina pahali ya kupotea. So mimi niko hapo. Niko hapo. Hawa watu walikuwa wanakula pesa ya watu ya kahawa, mtafuta kitu kingine ya kukula. Si bonus mumeona nimesukuma iko mzuri? Si ni afadhali? Na bado. Hiyo watu ya KTDA niliwaita, nikawaketisha chini. Nikamwambia hii mambo ya kupimia wakulima pesa kama dawa, muache. Bonus iko mzuri kiasi, lakini tutaendelea. Mambo ya maziwa ilikuwa na ile kitu inaitwa state capture. Watu wawili watatu ndio wanakula jasho la mkulima. Hii kahawa iko makatel. Hapa wanatununulia kahawa shilingi 80. Pale ng'ambo wanauza shilingi 3,000. Hii pesa ingine katikati iko mlolongo mkubwa ya watu hapa katikati. Sasa rais ameniambia hii watu yote mlolongo mkubwa kati ya mkulima ya kahawa na mwenye kunywa kahawa, ondoa hiyo watu yote waondoke, mkulima akae direct na yule. Unataka niwaondoe ama niwachane na hawa? Niwaondoe?